Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hapa ni kuona yule niliyemkatia kundi la ng'ombe awachunge, tuone ni namna gani anawachunga, ma zikiguta ma zikung'wa hambaule, kwamba je, hao ng'ombe wanakunywa, wanachunga vema? Wachungaji wangu ndo hawa. Mwamba mwingine huyo hapa, mwamba mwingine huyo hapa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukisema uongo kumnenea mtu mabaya wakati kuna ukweli, Mungu anakuona. Mwamba huyu mimi namuita mwamba kwa kweli, kwa sababu ni mwamba.
Mwamba.
CCM oye! Tunabagua ng'ombe aliyenona, tunampeleka mnadani, alafu hatuna ushindani, tunauza asubuhi tunarudi. Mambo yenyewe ndio haya. Mama Samia ana watu madhubuti wanamsaidia kazi ambao ndio hawa. Kipande cha wilaya ya Dodoma mjini hakuna mbunge, hakuna mbunge. Kama kuna mtu ana matamanio ya ubunge abakie na matamanio. Baada ya kumaliza matamanio, wakati utafika atajipima yeye yeye. Tena hatumwambii sijui namna gani, yeye awe mwana CCM awe mwana nini, lakini ajipime naenda kukutana na nani. Tena tungeshauri madaktari wakati mwingine, watu wanaochukua fomu wapimwe, watakuja kufa. Yaani afadhali yule mwenye hasira anajinyonga, huyo anasema ana hasira, lakini unakufa kwa pressure mwenyewe umejitakia. Jipime kabla ya kuamua. Jipime. Mimi kwa jina la Mungu sisemi kwa kumumunya. Mimi niona wabunge bwana. Lakini Dodoma mjini tuna mbunge. Tena mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Najivuna kweli. Najivuna kweli. Anafanya kama alivyoomba kufanya kazi za kibunge. Kule Mbabala tulikotoka tumekuta nyumba sasa imekata madirisha. Yeye wakati jambo linatokea kwanza hayupo. Akawasiliana na wenzie, nitasema baadaye, na wenzie kwenye muunganiko huo, akaelekeza kwamba wapi kuna madhara, kwamba kuna watoto wadogo wapata hivi wamefiwa, walikuwa kwenye lile tatizo, lakini wao wameokoka, mama yao wamepotea. Yeye hilo alilofanya pamoja kama ni la kibunge, lakini ni sadaka kubwa kwa Mungu. Tafsiri yake huyu ni mtumishi. Watu wa dini simpo, wa dini sio mliene, wachungaji wako wengi na huyu ni mchungaji. Sasa hebu tuache haya ili twende kwenye haya maendeleo tunayozungumza. Ni kama hivyo, hiyo hali inayoonekana hapa. Mna mitaa mingapi Mheshimiwa Diwani?
Mitatu.
Mitatu. Mitatu. Mko madiwani wawili, mnakuwa watano kwenye kamati ya maendeleo ya kata, si ndio?
Tuko ndio
Nyinyi ndio Ng'ong'ona. Ng'ong'ona na wakazi wangapi?
19,000.
19,000 point. 19 point. Lakini Ng'ong'ona 19 point hawawezi kwenda kukaa kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Mnakaa nyinyi watu watano na wataalamu wenu kuamua hatima ya watu 19. Sasa nataka kusema nini hapa? Kuweni na ukweli katika maamuzi hayo, kwa sababu mmeaminiwa sana na kundi kubwa sana. Mkifanya hivyo, hawa mahakimu wataamini tena kuhukumu kesi hiyo. Kesi hiyo huwa haikai, inapangwa kwa muda. Wenye viti wangu mtaa sasa hivi ni kama mko honeymoon, mtatoka hadharani kesho kutwa. Mmekifanyia nini Chama cha Mapinduzi? Mmewafanyia nini wanang'ong'ona? Bila kujali itikadi yake, bila kujali dini yake, mmefanya nini? Mheshimiwa diwani, kipimo chako, Mheshimiwa mama yangu diwani, kipimo chako ni moko ya kesho kutwa serikali za mitaa. Sitaki kusikia mmepoteza mtaa. Huo ndo mtihani wa moko. Ukifeli hapo national unaendaje? Ukifeli unaendaje national? Jiulize mara tatu, unataka kwenda. Basi mimi mkutano wa mbunge kwa kweli niwapongeze. Nimesema watu wanne hawa watano kata, kwa maana wenye viti wa mitaa watatu na madiwani wao na wataalamu.
Sikilizeni hoja za watu, nendeni mkawasikilize, na mikutano fanyeni, msingoje kudandia mikutano, amekuja mbunge, amekuja mwenyekiti wa wilaya, nyinyi mnakuja kuja. Hapana. Wewe mimi siku moja nikija kama hujafanya, naambia kaa chini, huna hoja. Semeni matokeo makubwa anayofanya Mama Samia na wasaidizi wake. Hatuna yani, hatumumunyi maneno. Mambo yako wazi hadharani. Mheshimiwa mbunge, hakuna kitu kinachoonekana. Lile shimo anasema ameliombea pesa, ni sawa sana mtu anunua mbeleko mtoto hajazaliwa. Kazi kwetu wanang'ong'ona, maendeleo ili uhurumiwe ni lazima kwanza wewe ujihurumie. Mimi nawashukuru nyinyi mnajihurumia. Mmehurumia watoto wetu, mmeanzisha shule na sasa serikali inawakuta na iko nyuma yenu kwa kasi na nguvu kubwa. Nikushukuru Mheshimiwa mbunge, umesema wewe hawajakuchagua, umesema unakuwa mlezi wa shule hii na mimi nitakufuatilia mlezi. Baada ya kusema hayo, jambo lilikuwa la shukrani, jambo mlioanzisha ni jambo jema, watoto waache kutembea umbali mrefu. Wakati mwingine mnawalaumu, oh, asewa na wa magomba chalela wena ule. Wena yaodu. Ila tabu zinawazidi, wanashindwa kufikiri vyema. Wewe mtoto anatembea kilomita 10, akifika huko si saa 3 saa 2 shuleni tena aisee. Kwanza mimi nasema wana akili nyingi hao. CCM oye. CCM oye. Ng'ong'ona nawapenda. Mimi pia nisidandie mkutano, hawakuwa kwangu. Mimi nitakuja.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.